Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala manhajihi ila yaumiddin. Fa ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwani fillahi wa hurras al-aqida, sallu ala nabii Muhammad, sallu ala nabii Muhammad. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tumeambizana hapa kwamba mswalieni Mtume Muhammadi. Maana yake ni kwamba Mtume Muhammad anasema kila kikao ambacho watu watakaa wakaacha kumswalia yeye au kumtaja Mwenyezi Mungu, kikao hicho kitakuwa kina upungufu. Kwa ajili ya kujilinda kwamba kikao chetu kisiwe na upungufu, ndio tukaamrishana mwanzo kwa sallu ala nabii. Baada ya hayo, ndugu zangu katika Uislamu, kama ilivyotangazwa hapa kwamba tumekuja katika mdahalo huu ambao utakuwa unahusiana na taksimu tauhidi, tauhidi ambazo zinajulikana kama uluhia, rububia, asmau wa sifati. Ndugu zangu katika Uislamu, kwanza kabla ya yote niseme kwamba Allahu tabaraka wa taala anatuambia sisi waumini, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Aya ya 29 katika suratu Swad. Allah anatuambia kwamba hiki kitabu hiki cha Qur'ani hiki ambacho ndo dira yetu amekileta, amekiteremsha kwetu, kina baraka, kina ziada ya mambo mengi ya kheri, lakini walioteremshiwa wanatakiwa wazingatie aya zake, wazingatie liyadabbaru, wazingatie vizuri ayatihi, aya za kitabu hiki. Baada ya kuzingatia itapatikana natija ya tadabbur, liyatadhakkara ulul albab, watapata kukumbuka vizuri na kutia akilini na kupata mawaidha sahihi kabisa. Ulul albabi, wenye akili salimi. Kwa kutumia ujumbe wa aya hii kwamba Allah anatutaka tuzingatie kitabu, aya za kitabu, aya za kitabu. Aya bila shaka zina maudhui nyingi kabisa katika hiki kitabu, lakini kwa leo tutazingatia aya za munasaba wa taksimu tauhidi. Tunaelewana jamani? Tutazingatia aya zinazo munasaba ambazo zinatumiwa katika taksimu tauhidi. Je, ni sahihi au hapana?
Na hili pia sisi tutakuwa tunatekeleza ujumbe wa Allah pale aliposema katika kitabu hicho hicho kitukufu aya 59 katika Suratun Nisai, aina za mbali, lakini inasema fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah, mpaka mwisho wa aya hiyo. Aya ni refu, lakini kwa ufupi kwamba Allah anatuambia ikiwa mutazozana, tanazaa ni fi'lu musharaka, Tanazaa yatanazau tanazuan, ikiwa mtazozana kwa chochote. Naam, fi'lan, tumezozana sisi na ndugu zetu hawa katika masuala ya ugavi wa utauhidi. Sisi tunasema si sahihi, ugavi wa tauhidi ni bid'a. Wao wanasema itakuwa ni ipo katika jambo zuri, ni suna au vipi, lakini sisi tumezozana katika hili. Sasa kwa kuwa Allah anatupa ufumbuzi, ikiwa tutazozana kwa chochote, fi shay'in, hiyo ni nakira, Katika chochote, farudduhu ila Allah, irejesheni kwa nani? Kwa Allah. Kwa Allah bimaana ila kitabillah, irejesheni katika kitabu cha nani? Cha Allah. Warasuli, vile vile irejesheni katika kauli sahihi za Mtume Muhammad. Hayo Allah anasema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnaamini kwa Mwenyezi Mungu kwamba ndo Mola wenu, mzozo kama huo ukitokea urejesheni kwa Allah na mtume wake. Si mnaamini mtafufuliwa nyinyi yauma tubula sarair? Kwa hiyo rejesheni kwa Allah na nani? Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fi'lan, kwa kutekeleza ujumbe kama huu, sisi tunasema inna taksima tauhidi ila thalathati uluhiyya wa rububiyya bid'atun, hakika ya kugawa tauhidi katika vifungu vitatu, uluhiyya, rububiyya, bid'atun, hii ni bid'a. Hakuifanya Mtume Muhammadi, hawakuifanya maswahaba, hawakuifanya tabi'in. Hii ni bid'a. Waislamu, kwa taarifa kidogo nishereheshe tu nini kinachokusudiwa katika uluhia na rububia. Wanavyokusudia waliogawa vifungu hivi, tauhid uluhia maana yake ni kumpwekesha Mungu kwa ibada tu, na rububia maana yake ni kumpwekesha Mungu katika vitendo vya uumbaji. Sawa? Na uluhi wa asma wa sifati wanakusudia ni yale majina ambayo yamethibiti kwa Mwenyezi Mungu, lakini hususu wanakusudia ayatu mutashabihati, kumsifia Mwenyezi Mungu katika majina kama yale, ndo asma wa sifati. Sasa tunarudi, je, kwanza hii takhsisi hii, kwa sababu kuna takhsisi hapa, takhasisi uluhiyya wa takhasisi rububiyya sahihi. Tunasema takhasisi uluhiyya na takhasisi rububiyya ghairu sahihin, si sahihi. Limadha? Kwa nini si sahihi? Naam, kwa sababu inapingana na misingi ya Qur'ani, inapingana na Sunna. Waislamu, kwa ufahamu zaidi tu kwamba neno ilahu hawa jamaa ndo wanatoa uluhiyya, na neno rabbu hawa jamaa ndo wanatoa nani? Rububiyya. Tunaelewana? Kwa hiyo tukasikia uluhiyya maanahu linatokana na neno ilahu, kwa hiyo wanasema hiyo ni tauhidi ibada, na rububia wanalitoa katika neno rabbu. Sasa wanasema hiyo ni tauhidi rububia. Kwa mitizamo yao, ukiwa na tauhidi rububia, we bado hujawa na tauhidi inayotakiwa. Hivi ndio wanavyosema. Lakini mimi nakutakieni Waislamu twende sambamba, tusitupane. Kwa hili tutarejesha kama tulivyosema katika kitabu cha Allah. Tunasema kugawa tauhidi katika vifungu hivyo ni bid'a, kwa kuzingatia mukaddima uliotangulizwa Wa batil na ugavi tunasema ni batil. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja masuala ya rububia, ya uumbaji. Aya zinazoleta uumbaji kazileta ndani ya aya za kuabudiwa, hazina tofauti. Tunaelewana? Nikirekodi aya fupi tu, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hijri aya 86, anasema inna rabbaka huwal khallaqul alim. Hapa inaonyesha Rabbu kwa maana muumbaji, eh? Lakini ndani ya sura hiyo hiyo aya ya 99 mwisho wa Suratul Hijri, Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, muabudu Mola wako mpaka akuletee kifo. Muabudu Mola wako mpaka kikujilia kifo. Sasa jamaa wanasema Rabbu maana yake imehusishwa katika masuala ya uendeshaji wala haihusu na ibada. Mbona Allah anasema waabudu rabbaka, hakusema waabudu ilahaka? Tunaelewana? Kwa mtizamo huu Allah anajua kwamba Rabbu muabudiwa, na ndio maana akasema hata katika Suratul Bakara mwanzo mwanzo aya 21 Allah anasema ya ayuhan nasu ibudu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu. Allah ametumia neno rabba, hakusema ilaha, eh? Wadhihu jamani? Hili ili kanatufahamisha kwamba neno Rabbu yustamalu fil ibada wa fi tasrifi al-umuri ala al-itlaqi bighairi tamwiz wala tafriqi. Tunaelewana kwamba neno Rabbu linatumika katika ibada na katika uendeshaji, wala hakuna tamwizi yoyote wala kugawa vyovyote. Na aya ambazo zinaonesha kwamba Rabbu ni muabudiwa, hata katika aya ya 65 katika Maryam, ambao ndugu yangu humsikia baadhi ya wakati katika mikanda yake akajaribu kuwababaisha watu. Kalla jamani, kwanza mtume wetu anatuambia ya ayuhannasu alaikum bisidiki, enyi watu jilazimisheni kuwa nani? Wa kweli. Fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna alabda wa inna arrajula la yasduku wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Tuwe wa kweli. Kwa hiyo Allah anasema rabbu samawati wal ardh wama bainahuma fa'budhu, Mola wa mbingu saba na ardhi saba na vilimo kati yake, Muhammad muabudie huyo. Kwa hiyo muabudie huyo. Aabudiwe nani hapa? Rabba, sio ilaha. Aabudiwe nani? Wastabiri liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Aya kama hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna tahasisi ya kulihusisha neno Rabbu katika uumbaji tu ukalitoa katika ibada. Tunaelewana? Halafu tukaja katika upande wa pili wa shilingi kwamba neno ilahu je, linahusika nalo katika ibada tu, halihusiki katika mambo ya uendeshaji? Tunasema hapana, sio kweli. Tunaelewana? Aya zipo nyingi ambazo zinafahamisha Allah ametumia neno Allah katika ibada, lakini pia Allah akatumia neno Allah katika uendeshaji wa mambo. Hebu tuchukue kidogo tu, manake muda sasa utamaliza mnavyosema kwa ninavyoona. Allah anasema hivi, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, 36 Nisai. Muabudieni Allah, yani kwa jina la Allah. Hapa imetumika Allah ambapo jamaa wanatoa uluhia hapo, eh? Wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah na nini? Na chochote. Lakini pia katika aya 62 Suratu Zumara Allah anasema Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil.
Allah ni muumbaji wa kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Katumia neno Allah, hakusemea Rabbu, eh? Tunaelewana waumini? Tuwe makini, tuko darasani. Anasema Allahu khaliku kulli shay'in, Allah ni muumbaji wa kila. Kwa hiyo Allah ni muumbaji, lakini kama hayo hayatoshi, katika tafsiri ya Imamu Jalaluddin al-Mahalli anasema Allah huwa mutasarrif wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kama mtarejea katika tafsiri hii, anasema huwa mutasarrifu fi kulli shay kama yasha, yeye anaendesha mambo kama anavyotaka. Ndo maana ya Allahu, au sio? Allahu khaliku bimaana mutasarrifu. Vipi leo tunahusishiwa, tunaambiwa hii inahusiana katika ibada tu? Lakini pia tukaja katika Suratul Bakara aya ya 258, Mwenyezi Mungu alipoeleza kile kisa cha Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Aya ni refu lakini sitaianza kwa munasaba. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Mwisho wa kunukuu. Naam. Aya hii nimeisoma ni refu, lakini nataka kunukuu maneno kidogo nimalizie. Al-Imamu Hafidh Ibn Jariri Tabari ni katika maimamu mufassirina wanaotambulikana ulimwenguni, nao ni katika salafi, hakika si salafi wa bandia. Katika tafsiri yake anasema Ibrahimu sallallahu alaihi wasallam alisema hivi kwamba fa inna Allaha alladhi huwa rabbi. Hebu angalieni hapa wajudilala, eh? Hakika ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo yule yule Rabbi, yani Allahu ndiyo Rabu na Rabu Allah. Tunaelewana? Yati bishamsi minal mashariki, Allah analileta jua linatokana upande gani? Wa mashariki. Sasa fati biha minal maghrib in kunta sadiqan annaka ilahun. Wewe na mruda lilete jua leo kwa upande wa magharibi, kama madai yako kwamba wewe ni kweli ni Mola. Wajhu dalala kwamba anasema ilahun in kunta ila sadiqan annaka ilahun, kama wewe ni mkweli kwamba na wewe una sifa za Mola. Wadhihu ndugu zangu, mafuhumu dalala inaonesha hapa kwamba kulikuwa hakuna tofauti baina ya neno Rabbi, kwa sababu Ibrahim akatumia fa inna Allaha alladhi huwa rabbi. Tunaelewana eh? Na hoja akamwambia lete jua kwa upande gani wa magharibi, in kunta sadika annaka ilahun. Bila shaka kuleta jua upande wa magharibi ni katika mambo ya uendeshaji ambao ndugu zetu ndio wanababaisha watu, wanaambia hii Rabu inahusiana na mambo gani? Ya uendeshaji tu, haihusiani na mambo ya ibada. Hii ni batil, mukaddima huu ni batil. Kwa hiyo natija yake tunasema ni batil. Tauhidi thalatha ila taksimi hadha batilun. Wallahu a'lam.
Asante. Huyu ndiye mtangulizi wetu katika darasa yetu hii, na ametoa yale ambayo ameyazingatia katika darasa yake. Tunaelekea upande wa pili nako, ambako ndiyo sababu pia ya mkusanyiko wetu huu kwamba tauhidi imegawika, nao watatoa maelezo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtangulizi aliyetangulia hapa amewasilisha mada kwamba tauhidi kugawika ni bid'a. Kwa hiyo ametumia hoja na dalili. Kwa hiyo inshallah taala, baada ya kuyasikia ya upande huu, Sasa tuhame tuyasikie ya upande mwingine. Yeye atathibitisha kwa hoja vile vile kwamba tauhidi sio kwa kugawika kwake sio bid'a. Kwa hiyo inshallah tuwe makini tusikilize. Lakini kabla ya hayo kwamba wale wafikishaji kwanza, mwenyekiti mwenza, wafikishaji tujitahidi sana tusitumie maneno ya kutupa tupa. Tujitahidi sana kwa sababu tuko katika darsa, kikao, majlisi ya ilmu. Kwa hiyo inshallah tupate ilmu. Kwa hiyo isiwe kutupiana yale maneno ambayo tunaona kwamba sisi nyote ni wasomi, pande hii ni msomi na upande huu ni msomi. Kwa hiyo inshallah kutupia maneno, tunajua kwamba kutupa maneno hili halifai, hili linafaa, tunafahamu vizuri. Kwa hiyo tuingie katika mjadala moja kwa moja kwamba kugawika tauhidi ni bid'a au sio bid'a. Sisi tuliokuwepo tunataka faida. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bachu, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة. نحمده تعالى حمدا كثيرا لا نهاية له. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumehudhuria hapa, awali ya yote napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki kubwa aliyotupa na kuendelea mpaka hivi sasa kututumia katika njia za kheri. Hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha idha ahabba 'abdan ista'malahu, hakika Allah anapompenda mja wake humtumia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kututumia katika njia za kheri hatta yatiana al-yaqin, mpaka atakapotukuta mauti yetu. Jambo la pili ni mshukuru Sheikh Kidawa kwa ufasaha mzuri aliyoutumia katika kuzungumza maudhui yake na ufafanuzi aliyojaribu kuutoa kuwa hakuna kabisa masala ya kugawanya tauhidi tatu. Lakini katika hili nieleze masikitiko yangu kwa mazungumzo yake aliyozungumza. Nilitaraji kwa sababu yeye ndio ameanza kuzungumza atauwepesisha muda kwa kuzungumza nini maana ya tauhidi. Mzozo wetu uko hapa, tauhidi tatu hakuna. Nini tauhidi? Ilikuwa aogelee hapa, lakini nasikitika sana ametumia muda kuzungumzia kwamba Rabbu, ilahu, Rabbu wanasema hawa Rabbu ni Mola mlezi, sijui ilahu la, huku kutakuja baadaye, huku tutajadili kwa kupitia vitabu baadaye, wakati gani neno ar-Rabbu litatumika kwa maana ya al-ilah, na wakati gani neno Allah litafanya kazi kwa maana ya ar-Rabb. Hivi ni vitu viko na vitabu tuko navyo, lakini hatutakiwi kuingia huko. Haya matumizi ya maneno katika sheria yako hivyo. Wakati gani ikisemwa Muislamu inakusudiwa Muislamu na mu'min hapo hapo. Wakati gani akitajwa mu'min atakusudiwa Muislamu na mu'min hapo hapo. Lakini kuna wakati ikitajwa mu'min, ya ayyuhalladhina amanu, watakusudiwa waumini tu wenye sifa fulani. Haya mambo yako. Sasa kuna nukta hapa amedhilahid, kwa sababu yeye hakuingia katika hilo jambo na aliomba yeye au watu wake waliomba waanze mazungumzo wakati tunapanga hichi kikao. Hili ni jukumu lake, aanze kusema tauhidi maana yake ni hii, na kwa mujibu wa maana hii haigawiki kwa dalili moja mbili tatu. Kisha namrudia mwenyekiti wangu, hili ni ombi kwako. Mjadala huu tumekubaliana, mtu akinukuu nasi ya kitabu cha mwanachuoni atuonyeshe kitabu ni hiki, ukurasa ni Huu hapa hakwendi kwenye maneno makavu, au atoe kopi vile vitabu ambavyo haviko, na mimi nimemsaidia mwalimu wangu hapa kwa vile vitabu ambavyo sina lakini kwenye kompyuta viko, nimemtolea kopi nimsaidie, ili kila ninaposoma aone nasoma wapi. Kwa hivyo namuomba mwenyekiti wangu, mara ya mwanzo nishamsamehe, amenukuu baadhi ya nukta bila ya kutuonyesha amenukuu wapi, lakini mara ya pili akija akisema al-Imamu at-Tabari, al-Imamu al-Imam, jambo likiwa ndani ya mada, basi lazima atutolee kwenye kitabu maandishi haya hapa. Kama hakuna kitabu ni muazime kama ninacho, kama hajaja nacho manake mjadala hauwezi kwenda. Huu ni mjadala wa kielimu, na wenye elimu husoma vitabu ndio wakapata elimu. Sasa nasema hivi, namwachia ostadhi arudi tena atwambie, mwenyekiti wangu nidhibitie nukta hii, aje atwambie Sheikh Kidawa nini maana ya tauhidi. Kwa kupitia maana hiyo haiwezekani kugawanyika sehemu tatu tauhidi. Ndio mjadala uko hapa, mjadala uko hapa. Sasa jambo la kwanza, yeye amesema Allah anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hiki kitabu cha Qur'ani kimeteremshwa ili liyadabbaru ayatihi, wapate kuzingatia aya zake kwenye Qur'an. Liyadabbaru, wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kukumbuka wale wenye akili. Najenga hoja kwenye maneno yake haya. Kama Allah anasema sisi tuzingatie aya za Qur'ani, kwa mujibu wa aya aliyotangulia kuitaja, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Maryam, Rabbus samawati wal ard, yeye Allah tabaraka wa taala ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vyote vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, fa'buduhu, basi muabudie yeye peke yake, wastabir liibadati, na ujilazimishe kuwa mvumilivu katika kumwabudu. Hal ta'lamu lahu samia, je, umewahi kumjua anayelingana na Allah katika majina yake na sifa yake? Najenga hoja mwenyekiti wangu nidhibitie, asiruke. Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, lazima tuzingatie Qur'ani. Wewe shekh wetu Sheikh Kidawa, ukiisoma hii aya unaona kuna mambo mangapi yametajwa yanayomhusu Allah peke yake? Usiniruke, tunataka mazingatio. Aya hii imetaja mambo mangapi ambayo yanamhusu Allah peke yake afanyiwe, mambo hayo haruhusiki kufanyiwa mwingine. Narudia tena kwa mara ya tatu, kwa mujibu wa hoja aliyoitoa, Qur'ani imeshushwa ili tuizingatie. Twataka atupe mazingatio na reference azitoe kwamba mazingatio haya ninayotoa mimi Sheikh Kidawa, reference yangu ni kitabu hiki. Swali langu ninalolitaka hapa ni mambo mangapi yaliyotajwa kwenye aya hii? Mambo hayo yanamhusu Allah tu, hayamhusu mtu mwingine. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili anasema Mtume hakugawa tauhidi tatu: rububia, uluhia, al-asma'u was-sifat. Ni mtume yupi huyu anayezungumzwa hapa? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni mtume mwingine huyu? Kama ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aje anijibu Ustadh Kidawa, huyu nitakayesoma maneno yake hapa alidanganya au alikuwa hajui? Kitabu ninachokisoma hapa ni kitabu cha Maulidi Simtu Durari. Kitabu ninachokisoma hapa ni kitabu cha Maulidi Simtu Ad-Durari. Katika kitabu hiki mwandishi huyu maaruf anasema hivi kwenye ukurasa nambari 17 mpaka 18. Ali al-Habshi anasema hivi, anasema, sikizeni vizuri eh? Asema Allahumma salli wa sallim bi ajalli as-salawati wa ajma'iha wa azka at-tahiyyati wa awsa'iha ala hadha al-'abdi alladhi waffa bihaqqi ar-rububiyyah al-ubudiyya, afwan, alladhi waffa bihaqqi al-ubudiyya. Tukae hapa. Mwenye Simtu Durari anasema Ya Rabbi, mpe swala na salamu mja wako huyu, yani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad alladhi, ambaye waffa bihaqqi al-ubudiyya, kwanza alitimiza vizuri ile haki ya ubudia ambayo sisi ndio tunasema hiyo ndi haki kubwa ambayo Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo ni haki ya kwanza, hiyo ndio kubwa kuliko zote hiyo, sikuumba majini na watu isipokuwa je kuniabudu. Haya, ikiwa ni hivyo, kisha akasema wabaraza fiha fi khil'ati al-kamali wa qama bihaqqi rububiyya, na Mtume Muhammad akasimamia vizuri ile haki ya rububia fi mawatini alkhidmati lillahi, katika maeneo mbalimbali ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqbala alayhi ghayat aliqbali, na akakabili huko kwenye jambo la rububia katika upeo mkubwa wa kukabili. Swali, hiki ni kitabu cha Maulidi hiki, tunaelewana vizuri eh? Hiki ni kitabu cha Maulidi. Huyu bwana anasema hivi, Mtume Muhammad aliyasimamia mambo mangapi? Mawili. La kwanza ni haqqul ubudiyya, haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, ambayo sisi ndio tunaita hiyo tauhidu al-uluhiyya au tauhidul ubudiyya, yote sawa utakavyoita. Pili, haqqul ar-rububiyya, kuna haki ya rububiyya. Vitu viwili vimetajwa na Al-Habshi. Sasa shekhe wetu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugawanya tauhidi tatu. Twamuuliza Ali al-Habshi alipokuwa akisema Mtume alizifanya hizi haki mbili kisawa sawa, kwenye ubudia alisimama vizuri imara, na kwenye rububia alisimama vizuri imara. Alikuwa anamzungumza mtume gani kwenye mambo haya mawili aliyoyafanya? Hiyo ni hoja hiyo, mwenyekiti wetu. Au kama Ali al-Habshi amekosea, basi pia shekhe atakuja kutuambia kwamba hapo shekhe ameteleza, tutampa udhuru. Jambo la tatu, shekhe akasema limetajwa, hii ndo nimesema hii si mada, wala mimi sitaki kutumia muda hapa, kwamba limetajwa neno Rabbu kwa maana ya ilah, muabudiwa, limetajwa neno Allah kwa maana ya Rabbu. Mzozo wetu hapa si huko, mimi nakubaliana na yeye kwenye hilo. Allah ndo huyo huyo Rabbu, Allah ndo huyo huyo muabudiwa. Mada yetu hapa iko hivi, tauhid, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mangapi yanayostahiki kufanyiwa Allah peke yake? Hii ndio mada hapa. Hiyo ndio maana ukisikia tauhid, tauhid maana yake ni kupwekesha. Tauhidi maana yake nini? Kupwekesha. Min wazni wahada yuwahidu tauhidan, wahada yuwahidu tauhidan, amepwekesha, anapwekesha, kupwekesha. Na wazni huu lazima ufanyike pande mbili zishirikiane, lazima kuwe kuna mpwekeshaji na kuna mpwekeshwaji. Kama ambavyo ni kupika, lazima kuwe kuna mpishi na kinachopikwa. Kama ambavyo ni kufua, lazima kuwe kuna mfuaji na kinachofuliwa. Mjadala wetu uko hapa. Sisi viumbe tunafanya tauhidi, ndo mada. Tunafanya kupwekesha. Huku kupwekesha wao watuthibitishie, haiwezekani kugawika sehemu tatu ili sisi tuthibitishe. Upwekeshaji lazima uwe sehemu tatu. Umpokeshe Mwenyezi Mungu katika hili, na umpokeshe Mwenyezi Mungu katika hili, na umpokeshe Mwenyezi Mungu katika hili. Ukilikosa moja tu, wewe hujatimiza ile hakul ubudiyya. Kwa hivyo hii sio nukta muhimu sana katika mazungumzo aliyoyazungumza. Kisha anasema jamaa hawa wanasema Rabbu haihusiki na ibada. Haya maneno nimemnukuu kwa herufi zake. Anasema sisi tunasema neno Rabbu kama Rabbu halihusiki na ibada. Neno Rabbu lahusika na kwenye mambo ya ulezi tu, Mwenyezi Mungu kuleta mvua, Mwenyezi Mungu kuleta hivi. Naomba andiko hapa, sitomwacha hapa, sitofanyeje? Sitomwacha. Andiko moja tu linalosema hivi, neno Rabbu halihusiki na masala ya ibada. Naomba andiko moja kwenye kitabu chetu linasema hivi, ikitajwa Rabbu haihusiki na nini? Na ibada. Neno Rabbu maana yake ni mlezi tu. Sisi tunasema Rabb Allah subhanahu wa ta'ala ndio huyo huyo Rabb, Allah subhanahu wa ta'ala ndio huyo. Sisi mzozo wetu uko kwenye viumbe. Viumbe wanapompokesha Allah wanampokesha kwenye misimamo mingapi? Kwa hivyo atupe andiko swarihi linalosema ya kwamba neno Rabbu halihusiki kabisa na masala ya nini? Masala ya nini? Masala ya nini? Naomba tutolewe nukuu kwenye kitabu chetu. Naomba tutolewe nukuu kwenye kitabu chetu. Sisi ndio tumesema hivyo. Usitunukulie kwamba shekhe wako amesema sisi tumesema. Tunukulie kwenye kitabu chetu, tuonyeshe kitabu ni hiki hapa, ukurasa ni huu, au kopi ni hii, wa hakadha. Kama hana hapo atataja, pengine mimi nimekuja nacho hapa, nitamwazima. Kama hakuna kitabu, huu mjadala utaishia hapa hapa. Huu ni mjadala wa kielimu, hautoi maneno kichwani kabisa kabisa kabisa. Haya, jambo la mwisho alipozungumza kwamba hii ndio nukta ile ile, hakuna masala ya Rabbu na ilah. Sasa mimi nimalizie dakika zangu ngapi zimebaki? Naomba. Haya, dakika zangu zilizobaki sasa ni dakika 5. Ni dakika 5. Namuomba ostadhi hapa aje atuthibitishie kwenye kitabu. Mimi namnukulia kwenye vitabu vyao, sawa eh? Namnukulia kwenye vitabu vyao. Hiki kitabu nilicho nacho hapa ni At-Ta'rifat. Kitabu hiki siko nacho katika chapa kama hivi, lakini kwenye kompyuta vitabu hivi viko, na sisi tunafanyaje? Tunanukuu. At-Ta'rifat hichi kimeandikwa na huyu bwana Al-Jarjani. Al-Jarjani huyu ni mwenye mirengo ya ndugu zetu hawa katika masala ya akida na itikadi. Ni kitabu chao hichi. Labda shekhe leo amkatae hapa aseme mimi simjui huyo Al-Jarjani. Al-Jarjani anasema hivi, nasoma kitabu chao namjengea hoja. Anasema at-tauhidu, neno hili tauhidi, anasema Jarjani, at-tauhidu, neno hili tauhidi, thalathatu ashya, ni vitu vitatu. Maarifatullahi ta'ala birububiyya, kwanza umtambue Mwenyezi Mungu mlezi mtukufu katika vile vitendo vyake anavyowalea wa viumbe wake. Pili, wal iqrar bil wahdaniya, na ukiri kwamba Allah yuko peke yake katika kuabudiwa. Wa nafi al andad anhu jumlatan, na ukatae kwamba kuna wanaolingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani al asma wa sifat, hakuna mtu mwenye sifa kama sifa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Jarjani, ni mwanachuoni katika wanavyoni wenye itikadi zao. Anasema tauhidi ni mambo mangapi? Mambo matatu. Mimi wala bado sijataja kitabu chetu hapa, namleta kwenye vitabu vyao. Huyu Jarjani anasema tauhidi ni mambo matatu. Haya, tumwache Jarjani, twende mwenye kitabu Manazilu Sairin, ni mwanachuoni mwenye itikadi zao. Mwenye Manazilu Sairin anasema at-tauhidu thalathatu wujuh, tauhidi ina aina tatu. Umeona hivi, huu mjadala unazungumzia tauhidi. Njoo hapa na nukuu zako utwambie tauhidi maana yake ni hii, na maana hii haiwezi kuwa sampuli nyingine yote, ni moja tu. Kisha uwakane hawa wanaovioni wako. Sasa mimi hapa najenga hoja. Anasema tauhidi ina aina tatu. Tena huyu bwana ataja mambo Alwajhu alawwal, aina ya kwanza ya tauhidi ni tauhidul amma alladhi yasihu bishawahid. Dakika zangu zimebakia chache, sitosherehesha, namtajia tu vipengele. Alwajhu alawwal, alwajhu athani mbili, alwajhu athani tauhidul khassa wa huwa alladhi yathbutu bilhaqa'iq. Alwajhu athalith tauhidun qa'imun bilqidam wa huwa tauhidul khassa alkhassa. Sasa namuuliza swali, huyu mwenye kitabu Manazilu Sairin anasema tauhidi ziko ngapi? Tatu. Kisha kataja hizo wajihi tatu zake, ni katika mashehe zao hawa. Mwenye kitabu At-Ta'rifat Al-Jarjani anasema tauhidi ziko ngapi? Tatu vile vile. Kuna ubudiyya, ar-rububiyya, al-wahdaniya wa nafyul andad, naye kataja tatu vile vile. Na mwenye kitabu chao cha Maulidi ambaye huyu ni mwanachuoni mkubwa sana mwenye Simtu Durari, naye asema vile vile Mtume alifanya rububia na alisimamia nini? Ubudia. Twauliza swali, katika mashehe hawa wote wenye itikadi yenu nani mkweli? Au wote hawa mashehe wamekosea? Na kama wamekosea, Tunukulie maandiko kwenye vitabu vya wanavyuoni, nani aliyesema kwamba hawa wanavyuoni wamefanyaje, wamekosea. Nadhani mwenyekiti wangu nukta zimenukuliwa vizuri hapo, naomba zisimamiwe vizuri sana. Hapa hatuhitaji balbala, tunahitaji elimu kwenye vitabu insha Allah. Pengine itakuwa nimeteleza katika maelezo na mwenyekiti ametoa maelezo, tutumie lugha nzuri, nitaomba radhi kwenye hilo insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumetoka kumsikiliza Sheikh Muhammad Bachu katika kutetea hoja yake ya kwamba tauhidi imegawika. Kwa hiyo tunarudisha maiki huku kwa upande wa pili kwamba kututhibitishia na kututolea maelezo. Na nafikiria kwamba shehe ametabahar katika mambo ya ilmu, kwa hiyo inshallah tunatarajia kwamba tuchukue faida kubwa, kwa hiyo tuwe makini insha Allah taala katika kujibu, lakini vile vile kutoa maelezo ya kina na yakini kabisa katika maswali ambayo aliyajenga Sheikh Muhammad Bachu. Nimkabidhi mwenyekiti mwenza inshallah aendelee kwa upande huu inshallah taala.
Inshallah tunashukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri hadi sasa. Tunaenda kwenye raundi ya pili, raundi ambayo sasa Sheikh Dawa kwa kuwa alitakiwa ajibu, je, kuna mambo mangapi ambayo Mola anastahiki afanyiwe kama tauhidi? Na la pili anasema baada ya kutoa ushahidi Sheikh, huyu mtume aliyesimamia tauhidi tatu hizi ni mtume yupi? Au katika hawa mashekhe ambao wametolea ushahidi kuna shehe gani yuko sahihi na shehe gani amekosea? Kwa hiyo muda ni wetu.
Naomba kutoa taarifa kidogo. Mwenyekiti amenukulia nukta, lakini nahisi hajadhibiti vile nilivyoziuliza. Naomba nitie nyama kwenye maneno ya ndugu yetu. Ametoa aya akasema Allah ametuteremshia Qur'ani ili tuzingatie. Kitabu anzalnahu ilaika, sawa, mubarakun liyadabbaru ayatihi. Sasa mimi nimeuliza swali hapa kwenye hii aya hii, kumbuka hoja yake, tukizingatia aya iliyoko katika Suratu Maryam, Rabbus samawati wal ardh, imetaja mambo mangapi anayostahiki kufanyiwa Allah peke yake? Hiyo ndio hoja yetu ya kwanza. Hii hoja muhimu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ama ndugu zangu, baada ya kumsikiliza Sheikh Muhammad bin Bachu au bin Nasoro Bachu namna alivyojaribu kutetea takisimu tauhidi. Kwanza kitu cha mwanzo nasikitika sana kwamba pengine kasahau zile kanuni zetu. Kanuni inasema dalili utakayoitoa iwe inatokana na kitabullahi, iwe inatokana na sunna, iwe inatokana na kauli ya sahaba au ijmai na kauli ya sahaba. Mpaka hapo shekhe yoyote ambaye utamnukuu lazima utufikishie mpaka afike ama kunako sahaba ama afike tabiina. Bahati mbaya mwenzetu alituambia Jarjaniyu, lakini hakutuambia je, Jarjaniyu huyu alikuwa ni sahaba, Jarjaniyu alikuwa tabiina, Jarjaniyu alikuwa nani? Akatuambia Aliul Habasha. Je, Aliul Habasha alikuwa ni tabiina au alikuwa ni sahaba au kwa sababu hii ndiyo pointi yetu kwamba ili kuthibitisha kwamba si bid'a, kauli zitoke kwa hao. Sasa shekhe anakwenda tunakilia kauli ya Jarjani, kauli ya nani, kitabu chenu. Je, hawa maswahaba tunaelewana?
Hawa ni maswahaba au la? Sasa hili labda Sheikh alisahau, namkumbusha. Hatuwezi kuchukua kauli ya Jarjani kama ni dalili. Dalili yetu kitabu Allahi wa sunna wa ijma' wa akwali sahaba wa tabi'ina, ndio mwisho. Hiyo ni kauli ambayo wewe mwenyewe ulikuwa shahidi tunapoweka mkataba huu. Tunaelewana? Lakini kwa maana hiyo basi hujatetea takisimu tauhidi ya kwamba ni suna ya Mtume, bado kabisa kabisa. Tunaelewana? Hujaitetea takisimu tauhidi kama ni suna ya nani? Ya Mtume Muhammad. Bado kabisa hujalisema hilo jambo, na unajaribu kurukaruka, lakini tutakwenda katika mada. Tunaelewana eh? Mada ni taksimu tauhidi ni bid'a au ni suna kwa mtizamo wako au mtizamo wenu Wahabia. Sawa eh? Sisi tunasema ni bid'a. Lam yaf'aluhu rasulullahi, hajaifanya mtume wa Mwenyezi Mungu, wala ashabuhu wala tabi'una min ba'di, hawajafanya. Hii ni bid'a, na tunazo dalili nyingine kupitia kitabullahi wa sunnati rasulihi. Sawa? Kwanza shekhe wangu naona kutanikubalia kwamba annabiyu Muhammad huwa muallimu lil umma, Mtume Muhammad ndiye mwalimu wa umma huu. Wakad a'tahu Allahu hadhihi alwadhifa, na yeye amepewa ni Mwenyezi Mungu wadhifa huu kwamba yeye awe nani? Muallimu. Faqala ta'ala fi muhkami tanzilihi alazizi alhakim, aya ya 100. Maana unataka maraji sio kwanza tunakwenda katika nini? Kitabullahi. Aya ya 164 katika Ali Imrani, Mwenyezi Mungu anasema na nukuu hapa, anasema nini? Allah anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allah, hakika Allah amekwesha kuneemesha ala almu'minina, kuwaneemesha nani? Waumini. Falillahi alhamdu, tushukuru kwa neema ya mtume jamani. Sasa wajhu dilala, aya ni refu, lakini wajhu dilala wayuallimuhumul kitaba, mtume huyu kaletwa ili kuwafundisha Qur'ani. Qur'ani kateremshiwa Mtume Muhammad, na yeye ndiyo aliopewa wadhifa, ni Allah awe mwalimu kwa umma huu. Kila kile ambacho kinastahiki kukifundisha, basi yeye ndiyo mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo nachohisi ndugu yangu, wewe unakiri kwamba mtume ndiyo mwalimu wa kwanza. Ikiwa hali ndiyo hiyo, Mtume Muhammadi wapi alipata kusema ikiwa mtu hajajua uluhia au rububia hajawa Muislamu sahihi? Shekhe ulilalamika kwamba nikutafsirie nini tauhidi. Hapa tunaona ni kwamba tutapoteza muda, utaja kuwa mwingi. Sasa ile kuwa muda mwingi ndio tunaokataa dakika mtajasema zisha. Lakini haina maana kwamba tauhidi ni. Jamani, kwa ufupi tu nikwambieni tauhidu maana yake hii ni masdari. Tukienda kilugha kwanza. Tauhidu kilugha masdari min wahada yuwahidu tauhida jaala shay'an wahida, kitu ukakifanya kimoja tu. Hii kilugha. Lakini istilaha alulama huwa alilmu bima yataalaku bisifati llah. Istilaha ya maulama katika dunia nini tauhidi? Ni ilmu ambayo inashikamana na kumjua Mungu na zile sifa zake za ijabia na salbia, zile sifa zake za wajibu kuwa nazo na zile sifa ambazo hana. Hiyo ndo tauhidi. Kiufupi manake tauhidi ni kumpwekesha Allah. Sawa eh? Ni kumpwekesha nani? Allah. Hii ndiyo taarifa fupi ya tauhidi. Na neno ambalo litakuingiza katika tauhidi kwa mujibu wa kitabu Allahi wa sunna, hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kama mtu alikuwa kafiri akiyatamka maneno haya tayari kazingatiwa kwamba huyo ni mu'min, ni muwahidu, anazo haki zote za waumini hasba taalimi rasulillah.
Na hayo siyaseme mie kama mie. Annabiyu yakul umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Muhammad rasulullah. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Huyo ndiye mwalimu. Anasema nimeamrishwa nipambane na watu mpaka washuhudie kwamba hapana mola isipokuwa Allah, Muhammad ni mjumbe wake. Akisema hayo basi aishailinda kwangu mimi damu yake, mali yake, maana yake tayari huyo ni muumini sahihi kabisa, hana tatizo. Mtume anamzingatia kwamba huyo ni nani? Ni muumini sahihi. Riwaya kama hii rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghairuhu. Maana yake hii riwaya hatutaki kwenda maraji mashuhuri. Shekhe najua hii kanaielewa kwamba ni mashuhuri. Sasa ikiwa tauhidi ndio hiyo, Mtume Muhammad kaifundisha hivyo, na yeye Mtume Muhammad kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Aya 44 Sura An-Nahl. Tumekuteremshia Muhammad ukumbusho ili wewe uwaekee watu wazi kinachostahiki, kwamba hiki kinastahiki ndani ya dini yao, wakiamini wakijue kwamba kipo au la. Naam, Mtume Muhammad walikwenda watu wengi wakaenda wakasilimu kwake. Lau kama ingalikuwa kuna uluhia na rububia nazo mu'tabaru, hizi angelizifundisha Mtume. Tunaelewana? Usuli alfiqhi, wana usuli wanasema la yasihu taakhiru albayani an wakati alhaja, bayani haicheleweshwi kutokana na wakati wa haja. Ikiwa kuna haja ya mtu kama hajaamini uluhia, kama hajaamini rububia, kama hivyo wanavyodai hawa bwana, basi mtume hapo ingebainisha, lakini sakata rasulu, mtume kanyamaza kutokana na jambo hili, kuonesha kwamba nini, hilo jambo halipo, halina umuhimu wowote, wala Allah hajamfundisha hivyo, kwa sababu ye Allah mwenyewe anamwambia, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi, wewe uwaite watu wapeleke katika dini ya Allah biidhnihi, kwa ruhusa ya nani? Wa sirajan munira, na taa yenye kutoa nuru. Yani wewe uwe ni taa. Kwa hiyo taa ya mtume hajapatapo kusema kama mtu hajui uluhia wala rububia kwamba huyo mtu hajajua nini, hajajua tauhidi. Hili mtume hajalisema. Sasa ikiwa mtume hajalisema na yeye ndiye aliopewa kazi hii, je, mtume kaficha kitu? Mtume kaficha kitu? Hajaficha kitu, eh? Haya, wanaozingatia hivi. Shekhe alilalamika akasema nimtajie na vitabu. Shekhe wangu, siji nataka nikwambie vipi? Bana we. Ibn Baz, Abdul Aziz Ibn Baz, mufti al-ama wa Saudia. Unamuelewa huyu? Kuna kitabu chake kinaitwa Fatawa. Fatawa katika ukurasa wa 4 anatuambia tauhidi zina vifungu vitatu kwa mujibu alivyogawa wanawachuoni, lakini yeye anasema kwa mujibu alivyogawa nani? Wanawachuoni. Huyu huyu ndiye aliyesema kwamba hakuna bidaa nzuri hata moja, lakini hapa anasema wagawa nani? Wanawachuoni. Tunaelewana? Lakini kama hayo hayatoshi, Alimu Fauzani katika Irshad ila Sahihi al-I'tiqadi ukurasa 35, yeye anasema kama mtu atakuwa na tauhidi rububia bila ya kuwa na tauhidi uluhia, huyo damu yake haijawa haramu. Ukurasa wa 35 kwa ile tuliokuwa nayo sisi. Anasema Fauzani kwamba ikiwa mtu atakiri tu tauhidi ile ile rububia lakini asikiri uluhia kwa huo mtindo waliotaka wenyewe, basi damu yake bado itakuwa nini? Halali, haijaharamika damu yake huyo mtu. Tunaelewana? Lakini sasa Alfauzanu wan nabii, an-nabii ya'tabiru al-muslima binutqi shahadatayn wa Fauzani ya'tabiru al-muslima bil uluhiyya. Hadha alaysa hadha huwa albid'a? Je, hii si bid'a?
Ama ulichonieleza shehe ukaniambia kwamba hapa unatakiwa waumini kuna namna gani anatakiwa. Kwanza nikuulize we masuala haya, hiyo uluhia hiyo, hiyo rububia hiyo katika hiyo aya, kwanza mimi nikuulize katika hiyo aya walio tafsiri kwamba hal ta'lamu lahu samia, kwamba iwe ndio kuna hayo asimai wa sifati kwa namna hiyo mnaosema nyie, katika mashekhe ambao mufassirun tukaanza Ibn Jarir, Qurtubi, Fakhruddin Razi, Baidhawi, Jalaluddin Suyuti, Alusi wa ghairihim, tupe kopi zao katika hiyo aya ambayo wewe unasema hal ta'lamu lahu samia, ndio inapogaiwa asma wa nani wa sifati. Leo hujasema hapa, lakini siku nyingine uliwahi kusema hivyo. Sasa tupe kopi zao, nani katika hao aliosema hivyo? Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema nimeamrishwa mimi mambo matano, miongoni mwa hayo matano akasema wa mulazamatil jamaa. Sasa hii ninaojua mimi ndio jamaa ya wanachuoni hao ndio kwambia. Hebu watizame nani aliyosema hiyo tafsiri ya uluhia ya asma wa sifati, hata mmoja katika hao nani? Tunaelewana eh? Salamu alaikum.
Asante. Huu ni mzunguko wa pili ambao mwalimu amezungumza kama tulivyomsikia. Kuna maswali yanayoulizwa na kuna ushahidi unaotolewa. Kwa kuwa tuko dhahiri, basi tusichezee muda, tupeleke katika upande wa pili nao uende katika mzunguko wa pili kama tulivyotaraji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante Sheikh Dawa. Baada ya kusikiliza mzunguko wa pili kwa upande wa Sheikh Dawa, tunakwenda kusikiliza mzunguko wa pili kwa Sheikh Muhammad Bachu. Nafikiria kuna maswali yameulizwa na kuna wanachuoni wametajwa hapa na vitabu vyao. Kwa hiyo linatakiwa jibu inshallah taala, lakini pia kwamba turudi katika msingi wa makubaliano. Msingi wa makubaliano, kauli zitoke katika sehemu nne: kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile na wale maswahaba na matabiina. Kwa hiyo kauli zetu zote tutazungumza basi zizunguke katika mzunguko huo. Kwa hiyo inshallah taala tuwe makini, lakini pia tujitahidi inshallah taala tusiamshe hisia. Tupo katika kikao cha ilmu inshallah taala kwa pande zote mbili. Sawa eh? Hilo tuzingatie sana hilo inshallah. Na mashehe hata kama watauliza, Sheikh Kidawa akiuliza, Sheikh Muhammad Batu akiuliza, wewe usiseme sawa sawa, a a. Tunafahamiana. Kwa hiyo hilo tuzingatie sana, usiseme sawa sawa wa upande huu, wa upande wa Sheikh Muhammad na wa upande wa Sheikh Kidawa. Sawa, sisi si marefari, sisi tunasikiliza kwa ajili ya faida. Kwa hiyo inshallah tukae kwa faida, tusiamshe hisia inshallah. Asalamu alaykum warahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nirudie tena kumpongeza Sheikh wetu Sheikh Kidawa kwa namna anavyozidi kuogelea na kutupa ilmu ambayo Allah tabaraka wa taala amemtunuku ilmu hiyo. Lakini mimi leo hapa nadhani hivi vitabu vyote nilivyokuja navyo, sijui kama nitafungua kitabu, labda hiki kimoja, hiki naweza nikakifungua hiki. Sikutarajia kama ile ilmu ambayo nilitarajia kuipata hapa ndio ingelikuwa hivi. Hii ni raundi ya pili Sheikh Kidawa anazungumza. Hivi vitabu vinataka vipewe haki yake hivi vitabu. Lakini twende vile ambavyo kwa mujibu wa ilivyo. Ali bin Abi Talib anasema kallimu an-nas.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.